Mwalimu mkuu wa shule ya sekondari ya Mtanila iliyopo kijiji cha Igagwe wilaya ya Chunya mkoani Mbeya, Magwira Nkuta mwenye miaka 41 amefariki dunia baada ya kunywa kimiminika kinachodhaniwa kuwa ni sumu kutokana na msongo wa mawazo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga amesema leo Septemba 16, 2023 kuwa marehemu alifikiwa na umauti Septemba 13 majira ya saa 1:30 za asubuhi akiwa ndani ya nyumba anayoishi shuleni hapo. Imeelezwa kuwa awali marehemu alitumiwa fedha kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kwa ajili ya kuchonga kibao cha klabu ya wanafunzi ya TAKUKURU Rafiki ambayo ilikuwa inakwenda kuzinduliwa na mbio za Mwenge wa Uhuru, jambo ambalo hakuweza kulitekeleza. Kuzaga amesema huenda hiyo ilikuwa sababu kubwa ya kufikia hatua ya kujikatisha uhai wake kwa kunywa sumu. Kufuatia tukio hilo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Juma Homera amesema mkoa huo utaweka utaratibu wa kwanza kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na dalili za matatizo ya afya ya akili ili kupunguza kukithiri kwa matukio ya watu kujiua. Anasema lazima hilo lifanyike, watu wapatiwe elimu ya matatizo ya afya ya akili na dalili zake ili kuchukua tahadhari wanapoona dalili, kwani kumeibuka matukio ya watu kufanya mauaji au kujinyonga, amesema. Hivi karibuni kuna mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Lolenza ya wasichana alijiua huku sababu zikitajwa kuwa ni msongo wa mawazo. Sasa katika hili lazima elimu ya kuhusu afya ya akili itolewe kwa jamii ili kupunguza matatizo kama hayo katika jamii, amesema. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Chunya Simon Mayeka Salmoni amesema kuwa tayari taratibu nyingine za mazishi zinaendelea, huku akieleza kusikitishwa kwa tukio kama hilo la mwalimu huyo kuchukua jukumu la kujikatisha uhai wake.